Kuwa mwekundu.
Unakuwa na kama fangasi fangasi fulani hivi, yani sasa hivi kama una fangasi fangasi hivi nyeupe, sijui inakuwa na shida gani hiyo.
Dawa ya mdomo wote kubabuka, asili yake ni tumbo.
Ndio. Tumbo. Ndio.
Na dawa yake ya uhakika nzuri ni karanga.
Karanga tu za kawaida hizi.
Mafuta ya karanga. Lakini yale mafuta yanatengenezwa kienyeji, sio ya yetu ya kizungu.
Ndio.
Ukiwatafuta watu wazima wanajua kutengeneza yale mafuta.
Ndio.
Unayapaka hii sehemu.
Unapaka.
Hii ile inavuta ile mionzi inayounguza midomo na kufanya kama mtu anakuwa kama vile mtoto wa ndege.
Ndio.
Sawa, mdomo unarudi kuwa mweusi, ule wekundu unaondoka. Sasa ile ndo dawa nzuri ya mafuta ya karanga.
Karanga, mafuta ya
Wala usihangaike kusema ni HIV au ni nini, ni acid inakuwa nyingi tumboni.
Ndio.
Ule mfuko yake kupitia damu una vuruga, unaharibu mdomo, unakauka, wakati mwingine unatoka unabakia mwekundu.
Ndio.
Kwa ile ni acid.
Sawa.
Kwa dawa yake ni mafuta ya karanga. Na huko nafikiri Shinyanga unalimalima karanga sana.
Yanapatikana.
Yanapatikana.
Ndio.
Yanapatikana. Wakina mama wale watu wazima wanajua kutengeneza mafuta ya karanga.
Sawa.
Unaweza kaomba ukakutengenezea ukawa unapaka, hiyo biashara itakuwa imekwisha.
Ndio.
Kingine ambacho unaweza unakitaka nikushauri au kuniuliza ambao tumeonana.
Kingine nilikuwa naomba tu hivi, hii nani ule unga wa uji kuna pakiti moja humo.
Sasa tatizo ile sitembei nayo nyingi.
Okay.
Mimi natembea na dozi iliyokamilika.
Dozi iliyokamilika. Kwa sababu ile ningeipata nayo inaishaga mapema sana ile.